Baada ya Watanzania kuwaka, Azam TV afuta interview yake waliofanya na Mayele. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anadai yote haya ni shinikizo kutoka Yanga. Kituo cha habari cha Azam TV kimefuta mahojiano interview katika kurasa zake zote za mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Instagram na Facebook waliofanya na mshambuliaji wa Pyramid Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa Yanga. Mahojiano hayo yalinukuliwa na vyombo vya habari mbalimbali nchini na kuzua mjadala mkubwa, wengi wakisema Azam TV wamekosea kufanya interview hiyo, kwani mazungumzo ya Mayele yalijikita katika kuichafua klabu ya Yanga, mpira wa Tanzania na nchi kwa ujumla. Lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema hii yote ni shinikizo kutoka Yanga. Yeye ameandika hivi: nyuma mwiko wamewapigia simu Azam Media na kuamuru afute interview ya Mayele na kuziondoa klipu zote zilizopostiwa katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeshafanyika. Ahmed Ally amesindikiza maneno haya na kipande au klipu ya Fiston Kalala Mayele akiwaponda Yanga, yeye akidai kwamba Yanga walimloga, Yanga wamemtupia majini, na akadai kwamba kwenye klabu yake ya Piramidi amekwenda lakini mguu umevimba mpaka sasa hivi, na wakati wa nyuma alikuwa anasikia maumivu, lakini mara baada ya kuombewa na mchungaji Mwamposa hapa Tanzania, mguu umevimba lakini maumivu yamepotea. Amefunguka mambo mengi Fiston Kalala Mayele huyu ambaye alidai kwamba alikuwa anatupiwa majini na watu wa Yanga, na akadai kwamba ataenda Insta story live, lakini hakufanya hivyo, na mahojiano yake na kituo cha Azam TV yamezua gumzo katika mitandao ya kijamii, na mpaka Azam TV wamefuta interview yake kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema hii yote ni shinikizo kutoka Yanga. Je, kuna ukweli? Ni swala la muda na mimi nasubiria kujua hili.